See these people. Tuchukulie huu wote kwa pamoja huu. Unaitwa mwili wa nini? Mwili wa Kristo. Huyu hapa tumchukulie ni kuanzia nywele hadi hapa kwenye tumbo la juu. Huyu hapa Pasco anatokea tumbo la juu hadi kwenye magoti. Huyu hapa Buchula anatokea magotini hadi kwenye nyayo. Unaonaje huyu hapa ambaye kukawa na damu kwenye magoti kushuka chini, alafu hapa katikati Pasco asiwe na damu, alafu huku juu huyu akawa na damu? Huu mwili ambao sasa tuuchukulie ni mwili mmoja sasa. Nimekutolea mfano tayari, nyeka rudini kakae. Sasa ndio huu mwili mmoja sasa ambao hapa hadi hapa hakuna damu. Hizi function zote zinazohusika kuanzia ile eneo hadi hapa hazitafanya kazi. Kwa hiyo unakuta mtu kapooza, hawezi kunyanyuka. Mdomoni anaongea vizuri. Ushakutana na mgonjwa aliyepooza, mdomo anaongea kama wote. Unaweza kaenda kukaa. Kwa hiyo there is a life that is found in the blood. Kama hakuna damu ya Yesu hakuna uhai hilo eneo. Uhai wa mwili wa Kristo umefungamanishwa na damu ya Yesu Kristo mwenyewe. So let the blood flow in every veins, in every tissue.